Mwiriwe mwiriwe na mwaramutse bivanye naho muherereye. Ni Mama Kapi kandi agarutse, ariko uno munsi umenga ntiza kubandanya mu Kirundi, tutaongea kwa Kiswahili, tutaongea Swahili leo. Waswahili mko wapi? Watu wa Burundi, watu wa Kenya, watu ambao mnakaa Tanzania, ambao wakaaji wa Congo, wa part of Zambia, Zimbabwe pia wanaongea Swahili eti Kenya, mambo na sehemu nyingine. Habari za leo jamani, nawapenda sana na asante sana kwa kunionyesha mapenzi. Umenionyesha mapenzi kwa kunipasha hizo likes, hizo subscribers. Jamani, shukrani kwa kweli za dhati. Acha niseme asante mbele ya kuongea ninachotaka kuongea, ila leo iko special day eh? Jamani, mkiniona tu si mnafikiria kuhusu hiyo special day, si ni kweli? Eti leo ni mwalikwa mwenzio, leo sikuji kwa mapishi, leo sipike, leo siingie jikoni, leo naingia kula chakula ambao wengine wamepika. Hey, so good. Mko wapi? Marafiki zangu, mandugu zangu, wapenzi wangu wako wapi? Jamani, karibu, leteni viti tukae, leteni viti, leta leta leta. Sasa kwa leo nitawaletea tu kinachoendelea hapa mjini kwetu eh? Na huyo mama huyo nitamwongelesha ambaye amenialika, atatuambia kitu gani au kwa nini. Nisiwachoshe na maneno jamani, niwapeleke eti mnanisubiri hayo eh? Haya, tuondoke basi, sawa? Tuko pamoja in one minute, mimi nakuja kuingia, sawa? Haya.
Kundi haijakuwa na msimamizi, msimamizi atachaguliwa na mweye. Mwenyewe mtamchagua msimamizi wa kusimamia kundi hili. Kundi hili tumeliunda kwa ajili ya umoja. Kwanza ni umoja na upendo wa kina mama eh? Ule umoja na upendo ndio umetutuma tuunde kundi. Katika masteti nyingine watu wa mama wengine huko katika tuko na makundi na makundi yao ishaendelea inakuwa na vitu vingi sana, lakini tulitizama hapa Richmond kwetu, hapa Virginia kwetu, sisi bado tulikuwa baridi, hatukuwa na hiyo mawazo, lakini kupitia makundi masteti zingine imetupatia na si mawazo ya kujenga kundi hili. Basi tumeandaa kundi hili kwa ajili ya umoja wa kina mama, ni kwa ajili ya maendeleo ya wamama, kwa ajili ya upendo wa wamama, kusaidizana katika magumu, katika furaha, tukua umoja. Tunaona kama wamama wa Richmond tuko mbalimbali, hatushikamani, hatukamatani vrema, kila mtu yuko kivyake. Kisi tulikuja huku, kila mtu alikuja kwa njia yake, na ndio kisi na wengine wanasema kama hakuna mwenye ameniletaka huku, mimi nitajijua na ya kwangu. Sio hivyo. Penye peko watu peko mashirikiano. Kwa nini Mungu alitia ushirikiano? Kwa nini Mungu alitia upendo? Juu tukue umoja, tusaidizane, tuongezane mawazo. Hakuna mwenye anajua kitu hapa chini ya jua. Kawaida sisi wote ni wanafunzi, tunajifunza. Mwingine atajua ili atanionyesha hili, na mimi nitajua hili, nitamwambia mwenzangu ni hili banafanyaka hivi. Tunasaidizana, tunashirikiana, tunakuwa umoja eh? Na hiyo mtu anapata shida, hakuna kuangaliana, mtu anapata furaha, hakuna kusogeleana. Maana kila mtu wanasema kwa Kirusi sindabibasu, maana chakula kinyangalii ni cha kwake peke yake, na mie cha kwangu ni cha kwangu peke yangu. Sio hivyo. Ndio maana tumeunda kundi ni juu ya umoja wa mama na upendo wa wamama, tushirikiane katika furaha na magumu, hata katika hali ya malezi ya watoto tunapasha kushirikiana tu kulea katika nchi. Ni nchi ya watu, tumekuta kuna mila mingi, watu wana mila yao na sisi tunakuja tuna ya kwetu. Sasa tusipoteze mila yetu ya Afrika, tuendeleze mila yetu tukishirikiana na watoto wetu, tukiwafundisha watoto wetu, tukiwaongoza ili wabakie kwenye mila, wasitupe mila, wasibakie wanasema mdharau kwao mtumwa. Wewe ukishadharau kwenu, hujui vya kwenu, kesho wanakuita huko mtumwa. Sasa ile yote inachangia tuunde kundi hili kwa ajili ya maendeleo ya kina mama. Si kwa faida tu ya hivyo, hata kwa wengine, kwa kujifunza, kwa kusoma masomo. Wamingi hapa tujui Kiingereza. Tumekaa tujui Kiingereza. Ile yote itatutuma hata tunafanya paa na vase, tunashirikiana.
Changia tuunde kundi hiyo. Sasa ndio hiyo machache nye imetuma tuunde kundi hiyo. Kama mama Marie iko na ingine kuongezea, aongezee. Asanteni sana.